TV.
Mtazamaji wa Yuboxtv, kama unavyoniona niko na namba yangu 9. Hii leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya binti yetu Teddy. Nipo katika kituo cha Frola Nitetee Foundation kilichopo jijini Mwanza. Tunasherehekea hii siku adhimu kabisa ya binti yetu aliyetimiza miaka 9. Natamani ujue binti huyu alikumbana na mkasa gani katika maisha uliopelekea dada Frola kumchukua na kuona kuwa anahitaji kuungana na wenzie katika kituo hichi. Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunatambulika kama Yuboxtv, lakini kwanza tutamsikia mama yake ambaye ndio mlezi wake, dada Frola Nitetee. Karibu sana.
Mtoto Teddy nimekaa naye zaidi ya miaka 6 na leo ni birthday yake. Nilikuwa sijui, tumejua baada ya kuwasiliana na bibi yake. Na ni mtoto ambaye amekuwa akifurahia sana watoto wenzao wanavyofanyiwa birthday. Kwa hiyo nilivyojua tu nikawa nimesema birthday yake. Nilivyosema nikaona Yuboxtv mmecomment, nikaona TCB wamecomment wakasema watakuja kushiriki na sisi, lakini nikashangaa mmekuja. Kwa hiyo ninaweza nikasema Mungu awabariki sana kwa hiki ambacho mnakifanya. Teddy sio muda mfupi, nimekaa naye muda mrefu. Ni mtoto ambaye anapenda sana watoto. Na ni mtoto mwenye huruma sana. Na ni mtoto mwenye akili sana darasani. Na ni mtoto ambaye anamsamaha. Kwa sababu kukatwa mguu, alipigwa na mwiko na mama yake. Alivyomchapa na ule mwiko mtoto akawa amevunjika mguu. Kwa hiyo mama hakujua. Akaanza kumtibu na dawa za kienyeji. Amemtibu na dawa za kienyeji, mguu kaendelea kuoza. Baadaye akaja akampeleka hospitali, hospitali akamwambia lazima akatwe mguu. Na mguu unakatwa pabaya kwa sababu unakatwa kwenye nyonga. Kwa hiyo mama alichokifanya hakuridhia mtoto wake akatwe mguu. Alimuiba hospitali ya Rufaa Bugando, akaenda akamtelekeza kwa bibi yake mzaa baba. Baba wa Teddy hatujui alipo. Kwa hiyo yule bibi alipigwa yani. Alipigwa, akapelekwa polisi, polisi akapelekwa Butimba, ndo baadaye mtoto akawa sasa anatapatapa mtaani. Kwa hiyo bahati nzuri tukawa tumempata Teddy, tukamhudumia, akawa amekatwa mguu na mpaka sasa tunaye. Na bibi mara nyingi hatujui hata yuko wapi. Kama hivyo alituma tu mtu kutuambia Teddy birthday yake ni leo, lakini hata anapokaa hatupajui.
Asante sana dada Frola. Natamani mtazamaji wa Yuboxtv ungana na mimi twende tukamsikilize binti Teddy ili umuone na tusikie vingi zaidi, kwa sababu yeye ndo alipitia hiyo hali kwa kipindi hicho. Karibu sana. Mtazamaji wa Yuboxtv, huyu ndo binti yetu Teddy ambaye kwa siku ya leo amezaliwa na yeye ndo aliyetuleta mpaka huku kilipo kituo cha Nitetee Foundation. Teddy, ujambo?
Sijambo.
Mzima?
Mzima.
Unajisikiaje leo kusherehekea siku yako ya kuzaliwa?
Najisikia furaha.
Ni mara yako ya ngapi?
Ya kwanza.
Hebu niambie Teddy, nimeona kuwa hauna mguu mmoja. Kwa nini?
Mimi mamangu alinituma hotpot nikaenda kuleta thermos. Nilikuwa na matatizo ya kushtuka. Akanishtua ni chupa ikaanguka ikapasuka. Ndo akachomoa, alikuwa anapika ugali akachomoa mwiko akanipiga nao. Ndo mguu kavunjika.
Baada ya mguu kuvunjika ilikuwaje?
Alinipeleka kwa waganga.
Kwa waganga alikuwa anaenda kufanya nini?
Tafuta dawa.
Walikuwa wanakupa dawa gani kwa kipindi hicho?
Waganga walikataa, akanipeleka hospitali. Hospitali wakasema wanikate mguu, akaenda akaniweka kwa bibi, akakimbia, hatujui, wakamkamata akamweka akatoroka, sasa hivi hatujui yuko wapi.
Kwa ulivyoenda kwa bibi bado ulikuwa mguu bado unakusumbua unakuuma?
Ndio.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukakutana na dada Frola?
Yeye ndo alikuja kutuchukua tangu kule kipindi tangu kule tulipokuwa nyumbani. Yeye ndo alikuja kunichukua.
Nyumbani ulikuwa unakaa na bibi na nani?
Bibi, dada yangu, baba yangu na mjomba wangu.
Wengine wenyewe wako wapi? Baba, bibi na wajomba?
Na bibi alikuwepo.
Sasa hivi wako wapi?
Mjomba alikuwepo. Wako nyumbani.
Ulivyofika kwa dada Frola ilikuwaje?
Alinisaidia, akaniletea nguo, akaniletea kila kitu, nikawa naishi hapa.
Ulikatwa mguu ukiwa mdogo. Sasa hivi una miaka 6 hapa. Una miaka 6 ukiwa hapa, lakini kiumri una miaka 9, si ndio?
Ndio.
Na sasa hivi unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
Darasa la 3.
Ndio.
Wewe katika maisha yako unatamani kuja kufanya vitu gani kulingana na hali ambayo Umeshawahi kuipitia kama mtoto mdogo?
Natamani nije nikue niwe kama Frola.
Wasaidia watu wengine.
Ndio.
Ehe, unawaambiaje watoto wenzio huko majumbani ambao watakutazama kupitia Yuboxtv?
Tazidi kuwaombea
Utawaombea nini?
kwa Mwenyezi Mungu awazidishie.
Na unawaambiaje wakina mama ambao wanapiga watoto, wanapiga sana watoto?
Waache kupiga watoto.
Nimeona pale kuna kauli inawakataza wazazi kupiga watoto. Inasemaje?
Piga ngoma usipige mtoto.
Tunakwambia piga ngoma usipige mtoto, kwa sababu mtoto ni taifa la kesho. Taifa la kesho linategemea watoto, na watoto ndo hawa. Ukizingatia mzazi anampiga mtoto, hagundui kabisa madhara yake, anampeleka kwa mganga. Amempeleka kwa mganga, wamempa dawa ambazo hazifai. Baadaye ameenda hospitali, tatizo limeshakuwa kubwa, kilichobakia ni kumpa ulemavu wa kudumu mtoto, kitu ambacho kinamsababishia kwa namna moja ama nyingine kukwamisha katika harakati zake za ukuaji na baadaye kuja kufanya vitu ambavyo vitaleta maendeleo kwa taifa. Karibu sana, hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunatambulika kama Yuboxtv, lakini hapa YouTube usisahau kusubscribe. Asante sana Teddy. Hongera. Haya, bye.
Yuboxtv.